Hata utepe huu kudhihirisha ufunguzi rasmi wa ADC Maliki Region katika jina la Baba na Mwana Roho. Nyumba hii twaifungua kwa mamlaka yako, ibarikiwe katika jina la Kristo Bwana mkombozi wetu. Waanzilishi wa hili kanisa walitumia kusambaza dini kote hapa ulimwenguni, na desturi hiyo ninapoiona hapa Maliki, najua ya kwamba kanisa la Kristo liko hai na Mungu awabariki sana.
Niseme asante kwa nchi hii yetu ya Kenya, kwa Mungu kutupatia kiongozi Dr. William Samoei Ruto ambaye sasa amechukua hatamu za kulinda nchi ya Kenya. Kenya imekuwa katika campaign na sasa tulifanikiwa kupata kiongozi na viongozi mbalimbali, governors, senators, MCAs, MPs, women representatives katika counties mbalimbali, na viongozi sasa wameteuliwa, wametawazwa, sasa wako ndani ya maofisi. Ombi letu kwa Dr. William Samoei Ruto na serikali ambaye amechukua ya Kenya ni kwamba sasa waanze kufanyia Wakenya kazi. Wametembea eneo nyingi katika nchi ya Kenya wakiomba kura, na kwa sababu Wakenya waliowaaminia, tunaomba wao sasa wafanye kazi na watimizie Wakenya mahitaji yao katika kila nyanja ambayo Wakenya waliwaomba na zile sehemu ambazo walitembea na yale yote ambayo waliyaona kama ni muhimu, watekelezee Wakenya, wafanye sasa kazi. Season ya kampeni imeisha na sasa ni watu kufanya kazi. Kwa hivyo Dr. William Samoei Ruto, rais wetu wa nchi ya Kenya, tunampongeza kwa huo ushindi. Tunawapongeza tena baraza ambalo wanaweka la mawaziri, na tunapongeza wote ambao wako katika kaunti hii ambayo tumekaa ya Bungoma, governor, senator ambaye sasa aliteuliwa kuwa mjumbe wa speaker katika National Assembly. Na mimi najua sasa Bungoma County mtakuwa tena na campaign ingine ya kuchagua senator. Mchague senator ambaye atasimama imara kutetea haki za kaunti hii ya Bungoma. Haleluya. Mchague kiongozi ambaye anajali pia kanisa. Mchague kiongozi ambaye pia anajali watoto, haki za watoto, haki za wamama, haki za wazee katika jamii zetu. Viongozi ambao watasaidia nyinyi kuendesha kaunti hii ya Bungoma kufikia maendeleo ya hali ya juu. Kwa hivyo sisi kama kanisa la African Divine Church hapa nchini Kenya tunasimama na viongozi wote waliochaguliwa na kuwapa pongezi na kuwapa maombi, na tutaendelea kusimama na wao ili Kenya pawe mahala pazuri pa kukukalika na maendeleo yaliyo mazuri. Eneo hii la Bungoma County, Trans Nzoia County, haya ni maeneo ya kilimo. Sehemu hizi ni sehemu Mungu amebariki sana. Mvua iko nasi kwa mwaka mzima, na mimi naomba nyinyi kama washiriki na viongozi na wananchi mnaokaa katika kaunti hii ya Bungoma, Trans Nzoia, Tunaomba nyinyi kama walivyo wakulima muendelee kukuza ukulima wa hali ya juu ili nchi ya Kenya isiweze kukosa vyakula. Sehemu zingine hapa nchini Kenya hazijawahi pata mvua. Sehemu za Isiolo, sehemu za Mandera kule juu, kunao Wakenya ambao kwa saa hii wako na shida ya kupata tu kitu cha kuweka mdomoni. Na nyinyi vile Mungu amependa Trans Nzoia, amependa Bungoma County, nyinyi ni wakulima, tunaomba ya kwamba ukulima wenu serikali isonge karibu na nyinyi, muzalishe vyakula kwa wingi vile ambavyo vitaendelea kusaidia wale wa Kenya ambao wanakumbwa na baa la njaa. Na tunafurahia kwa sababu serikali inaposonga karibu na mkulima, mkulima atabaki akifurahi. Hiyo sehemu ambayo serikali imeanza kuteremsha bei ya mbolea, bei ya vifaa vya kilimo, tunaomba serikali ifanye hivyo ili huyu mkulima wa hapa chini apate mbinu vile anavyoweza kuendesha kilimo kwa njia ambayo ni mzuri. Na miaka ya zamani tulikuwa na wataalamu wengi wa kilimo waliokuwa wanatembea mashinani. Tungependa agriculture extension officers kwa these agricultural growing counties. Tungependa watembee kwa wingi ili waendelee kushauri hawa wakulima kwa mbinu na vyakula vya kisasa ambavyo vinaweza vikalinda nchi hii na kukuzwa kwa njia ambayo ni mzuri. Masuala ya usalama tunaomba serikali ifuatilie kwa undani. Hivi majuzi kuna vikosi ambao serikali imefutilia mbali, lakini tunaomba kama kanisa muendeshe masuala ya usalama kwa uangalifu. Kuna masuala mengine ya kiusalama hayapaswi kufanyiwa siasa. Serikali na wale ambao wamepewa nafasi ya kuchunguza masuala ya usalama, hasa masuala ya national government, lazima kila Mkenya ako na haki ya kuishi katika nchi ya Kenya. Wageni wanaotutembelea wako na haki ya kutembea Kenya kwa njia ambayo ni mzuri. Kwa hiyo swala hili la usalama lisifanyiwe siasa, na kila mmoja wetu awe ni mshiriki wa kuona ya kwamba nchi yetu ya Kenya inakaa katika njia iliyo mzuri, watoto wawe salama, wamama wawe salama, wazee wawe salama, vijana wawe salama, na sisi sote hata ndani ya makanisa tushiriki katika kuona ya kwamba usalama wa nchi yetu unabariki na kulindwa na kila mmoja wetu. Na mara nyingi wa Kenya, masuala ya usalama nyinyi mnawachia tu polisi, si mtindo mzuri. Wachungaji, msiwachie tu polisi masuala ya usalama. Hata na nyinyi kama wachungaji, mikutano ya baraza chifu akiita, fikeni pale msikie matangazo gani ya usalama yanaletwa. Serikali ikiwa na mkutano ni vizuri wachungaji pia mnafika kujua ni nini serikali inasema kuhusiana na usalama wa wananchi. Kwa hiyo masuala ya usalama ni lazima kila mmoja wetu aweze kuhusika ndani. Tunafurahia masomo ya CBC. Jambo lile tunaomba serikali, kuna tume imeteuliwa ya kuchunguza mambo ya masomo ya CBC ili iwe na gharama ya chini kwa kila mmoja wetu na watoto hawa ambao wako ndani ya counties zetu hapa nchini Kenya, tuone kila mtoto anapata haki ya masomo. Kwa hivyo ni swala lile ambalo tunaomba serikali isiwache masuala ya masomo yawe juu zaidi kushinda mwananchi wa kawaida. Sisi sote twastahili tuweze kupata nafasi ili watoto hawa ambao wako ndani ya nchi yetu ya Kenya, tuko na wao ndani ya makanisa, tungependa tuone watoto hawa wanapata masomo yaliyo mazuri. Ile Hustlers Fund ambayo serikali imetangaza kwa mwezi wa Disemba inaenda kuanzisha, na nyinyi kama Wakristo ndani ya makanisa tunangoja serikali ianzishe hiyo Hustlers Fund. Na nyinyi kama Wakristo muanzishe vyama vya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Vyama vya ushirika, mkiwa members katika vyama hivyo, ndipo hii Hustlers Fund wakati serikali itaachilia, haiwezi kuja kwako binafsi, inakuja kwako kupitia katika chama ama group ya ushirika. Kwa hivyo group za vijana tuwe nazo makanisani, group za wamama tuwe nazo makanisani, Grupu za maendeleo ya kijamii tuwe nazo, ili hizo ndizo groups mtatumia kuomba pesa ambayo serikali imesema ni Hustlers Fund. Tungependa kila mmoja wetu awe na kitu cha kufanya. Katika nchi yetu ya Kenya, serikali ichunge mipaka. Wakati mwingine mipaka ya serikali inawachwa wazi. Wageni wengi hasa katika kaunti zinazokaa mipakani, Busia, Malaba, kule Isibania, sehemu ambazo zinakaa mipakani mpaka kule Mandera. Tungependa sehemu za mipakani ziweze kuchungwa vizuri, ili wale wanaoingia Kenya hata kutoka kule ng'ambo wasiingize Kenya tamaduni za kuhatarisha amani na umoja wetu kama Wakenya. Kwa hiyo ninaomba nchi yetu ya Kenya, rais wa nchi hii na wale ambao wametunikiwa nafasi ya kulinda mipaka na usalama wetu wasiingize wageni kiholela, bali wageni waingie wale ambao wanastahili, tusaidiane nao kwa njia iliyo mzuri. Lakini wageni wale wa kuhatarisha usalama wetu na kuingiza tamaduni ambazo ni haramu, tamaduni zile mimi nakemea ni zile tamaduni kama za kuoa. Kunazo tamaduni zimeanza hapa duniani, unakuta mwanaume anaoa mwanaume mwenzake. Nyinyi mnakubaliana tamaduni kama hizo? Hata sehemu hii ya Bungoma hamwezi kukubali. Na sisi kanisa la ADC tunatambua uwepo wa mwanaume na mwanamke, na hiyo ndiyo ndoa Mungu alihalalisha. Kwa hiyo wale ambao wanaingiza tamaduni za kuoana mwanaume kwa mwanaume, hatutaki ndoa za aina hiyo, bali tunataka tuone ya kwamba nchi ya Kenya inaendelea katika mtindo ulio mzuri. Otherwise, Mungu awabariki na muwe na bidii ya kuendesha masuala yenu katika nchi hii bila ya wasiwasi, na Mungu atawabariki sana.